Tuanze jijini Dar es Salaam ambako tunaelezwa kwamba Rais Dr. John Magufuli amekabidhi hati miliki 67 za viwanja vya kuendeleza makazi kwa mabalozi pamoja na wakuu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa yaliyopo hapa nchini, ikiwa ni moja tu ya njia ya kutimiza azma ya serikali kuhamia makao makuu ya nchi mjini Dodoma. Rais Magufuli amekabidhi mabalozi hao hati hizo Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo hati 5 pekee zitakabidhiwa kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa, huku 62 zikabidhiwa kwa mabalozi hao, ambapo gharama zote za viwanja hizo zimegharamiwa na serikali. Upendo Michael ameshuhudia makabidhiano haya ambayo yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.
Hafla ya kukabidhi hati hizo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, ambapo Dr. Magufuli amebainisha sababu mbalimbali za kuhamia Dodoma, ikiwa ni pamoja na kutimiza ahadi ya hayati Mwalimu Julius Nyerere ya miaka 45 iliyopita. Dr. Magufuli amewahakikishia mabalozi hao kuwa serikali bado inaendelea kuboresha miundombinu.
Na hili kufanya watu wanaohamia Dodoma wasihangaike sana. Tunaendelea kuboresha miundombinu ya usafiri na umeme. Aidha, tunaboresha huduma za jamii hususan afya, elimu na maji. Kuhusu miundombinu ya usafiri, mkoa wa Dodoma hivi sasa umeunganishwa na barabara za lami na mikoa yote inayozunguka, yani mikoa ya Morogoro, Singida, Manyara, Iringa, na tunaendelea kuboresha barabara pale mjini kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ameeleza kwa mfano barabara ya Outer Ring Roads zinaendelea, lakini tuna uwanja wa ndege ambao tumeukarabati, lakini leo nimetoa instruction kwa Chief Executive wa TANROADS atangaze tenda kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja mkubwa wa Msalato.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema kuwa licha ya kuwa amekabidhiwa hati hizo za ekari 5, bado anaendelea kupokea maombi ya balozi ambazo zinahitaji maeneo makubwa zaidi.
Pengine mtapenda kufanya marekebisho kidogo ya ukubwa wa eneo mnalolihitaji kulingana na mahitaji yenu ya leo. Nataka niwahakikishie kwamba sisi kama Wizara ya Ardhi na wenzetu wa Jiji la Dodoma na Mkoa wa Dodoma tumejipanga kuwapeni kwa mujibu wa mahitaji yenu.
Waziri wa Mambo ya Nje Balozi Dr. Augustine Mahiga akabainisha hatua ambazo zinafuata baada ya balozi hizo kukabidhiwa hati hizo.
Hati ambazo zitatolewa leo hazitakuwa zimekamilika kwa sababu mabalozi wakishapokea hizi hati, zile hati watazipeleka kwenye nchi zao, kwenye miji yao mikuu, ili kutoa maamuzi ya kisheria na kiutawala kuhusu umilikaji wa viwanja hivyo. Kwa sababu hiyo, viwanja hivi havitakuwa na namba kwa sasa hivi. Mpaka hapo kila ubalozi utakapozungumza na makao yake makuu, na kisheria na kiutawala itakuwa imekubalika kwamba wanaweza kumiliki viwanja hivyo.
Balozi wa Rwanda ambaye pia ni mkuu wa mabalozi wa nchi zinazowakilisha hapa nchini ameeleza namna ambavyo amepokea hati ya ubalozi wa nchi yake na hatua ambazo zinafuata za nchini mwao.
Kilichobaki sasa ni sisi kuwasilisha hati miliki hizi kwa nchi zetu na kusubiri maelekezo.
Kabla na baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuingia madarakani, alisisitiza adhma ya serikali kuhamia makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo ni kauli aliyoiacha Rais hayati Mwalimu Julius Nyerere mwaka 1973. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.
Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad amerejea nchini akitokea New York, Marekani, alikokwenda kukabidhi ujumbe wa bodi ya ukaguzi wa Umoja wa Mataifa UNBOA, ambapo amekutana na waandishi wa habari na kuelezea faida na changamoto alizokutana nazo wakati akiwa mjumbe wa bodi hiyo. Akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Profesa Assad amebainisha taasisi 28 za Umoja wa Mataifa zimefanyiwa ukaguzi na kugundua ufuatiliaji hafifu wa fedha za miradi zinazotolewa na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP.
Hawafanyi chochote wao wenyewe, wanatoa fedha kwa watu wengine wafanye shughuli zao. Sasa ule utoaji wa fedha Hauhakikishi kwamba yale matakwa yametekelezwa sawa sawa. Kwa hiyo tuliwaambia kwamba baadaye wafuatilie kwa ukaribu zaidi kuhakikisha kwamba fedha wanazozitoa wanazifuatilia na kuhakikisha kwamba yale malengo yaliyotarajiwa kufanywa yanatekelezwa sawa sawa. Taasisi za Umoja wa Mataifa nyingi zina madeni ya wafanyakazi, yani pension liabilities. Sasa pension liabilities zinakuwa kubwa, lakini michango si mikubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunawashauri kwamba wahakikishe kwamba kuna michango ya kutosha ambayo itawawezesha taasisi zile ziweze kufanya malipo ya pension liability jinsi yanavyokomaa.
Katika mkutano huo, waandishi wa habari walitaka kufahamu nafasi ya ofisi ya CAG katika kudhibiti matumizi ya pesa kutoka mfuko wa hazina.
Fedha za mfuko wa umma wa hazina hazitumiki isipokuwa tu kwa idhini ya Bunge. Hiyo ndio kazi yangu mimi, kuhakikisha fedha zinakusanywa, zinawekwa katika ule mfuko mkuu wa serikali na hazitumiki isipokuwa kwa ruksa ya Bunge. Kwa ikitumika kwa namna yoyote nyingine ile ni kinyume cha sheria. Sasa ni kweli kwamba kwa muda mrefu hii kazi ilikuwa haifanyiki, lakini tuseme tu kwamba kuna kazi inaendelea sasa hivi ya kufanya uhakiki, na nina hakika kwamba tutaitoa, itakuwa wazi kwa kila mtu kwamba ni kweli imetumika sawa sawa, haikutumika sawa sawa.
Ni CAG huyo Profesa Musa Assad. Vituo vingi vya kupigia kura vimefungwa usiku huu baada ya raia wa Zimbabwe kumaliza kupiga kura katika uchaguzi wa kwanza kufanyika bila rais wa zamani wa taifa hilo Robert Mugabe kuwepo katika ile karatasi ya kupigia kura, ikiwa ni takriban miaka 40, huku hali ya amani ikitawala katika maeneo mengi ya nchi hiyo iliyopo kusini mwa bara la Afrika. Florian Kaijage ana maelezo zaidi.
Hapa ni katika kituo cha kupigia kura katika eneo la kijijini la shule ya Kwekwe ambako watu wenye mawazo tofauti huku wakifunga mikono yao wamempokea Emmerson Mnangagwa alipowasili akiambatana na mkewe Auxilia. Hapakuwepo na hali ya shangwe. Katika chaguzi za awali, Mnangagwa alishindwa katika kinyang'anyiro cha ubunge katika jimbo la Kwekwe na baadaye Rais Mugabe kumteua kuwa mbunge. Hali hii imewafanya wapinzani kumuona Mnangagwa kama mtu asiye na mvuto kwa wapiga kura. Mnangagwa mwenyewe amezungumzia suala la amani katika uchaguzi.
Voting today is peaceful.
Upigaji kura leo umefanyika kwa amani.
I have no doubt that the end process of the entire electoral process will remain peaceful.
Sina mashaka kuwa mchakato wote wa uchaguzi utabaki kuwa wa amani.
Voting today is peaceful. I have not peaceful.
Mpinzani wa karibu wa Mnangagwa, Nelson Chamisa, amesema muda mfupi baada ya kupiga kura kuwa uchaguzi huu utabainisha sauti za wapenda mabadiliko na vijana. Amepokewa kwa shangwe katika kituo cha kupigia kura nje kidogo ya jiji la Harare na kusema ana matumaini uchaguzi utakuwa wa haki katika maeneo ya vijijini.
Well, it's a great moment for Zimbabwe, hoping that in the rural areas, the ballot that is used is an appropriate.
Ni wakati muhimu kwa Zimbabwe na tumaini kuwa katika maeneo ya vijijini kura zilizotumika ni sahihi.
We have no doubt that the ballot is an appropriate one, genuine one, and not a bastardized or fake one.
Lakini hatuna shaka kuwa iwapo kura ni sahihi na si za kughushi, ushindi ni dhahiri kwa watu.
Victory is certain. The people have spoken, the people are speaking, and it's clear that the vote is a vote for victory, a vote for freedom, a vote for democracy, a vote for a new Zimbabwe, a vote for the genuine new, a vote for democracy, a vote for a new Zimbabwe.
Watu wamesema na watu wanasema ni wazi kuwa kura ni kwa ajili ya ushindi, kura kwa uhuru, kura kwa demokrasia na kura kwa Zimbabwe mpya.
Naye rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe amepiga kura ikiwa ni mara yake ya kwanza bila kuwa mmoja wa wagombea tangu uhuru wa nchi hiyo mwaka 1980. Akionekana kutembea kwa taabu, Mugabe mwenye umri wa miaka 94 ambaye alijiuzuru kwa shinikizo la jeshi Novemba 2017 alikuwa akisaidiwa na mkewe Grace hadi sehemu ya kupigia kura. Mugabe amedokeza kuwa mgombea wa upinzani Chamisa mwenye umri wa miaka 40 ndiye anayefaa. Watu wapatao milioni 5,500,000 wamejiandikisha kupiga kura na kuna shauku kubwa ya kuwepo kwa mabadiliko baada ya mkwamo mkubwa wa kiuchumi na kisiasa katika uongozi wa Rais Mugabe.
Vituo vilitarajiwa kufungwa saa 1 usiku. Florian Kaijage, Azam News.
Naam, tayari vituo vishafungwa kule nchini Zimbabwe. Na kuliangalia hili tumewaalika hapa Saidi Msonga, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia tunaye Simbarashe Msasanur, yeye ni Mzimbabwe ambaye anaishi hapa nchini Tanzania. Karibu sana Simbarashe, lakini kabla hatujazungumza na nyie hapa, tunaenda moja kwa moja kwake Bernard Membe ambaye ni mmoja wa waangalizi katika uchaguzi huu. Habari za usiku bwana Bernard Membe.
Nashukuru niko salama kabisa. Habari zenu BBC?
Salama kabisa. Hebu tuambie kwanza, nyie ndo mmekuwa wafuatiliaji wa mambo na ukiongea hapa na Azam TV Dar es Salaam, hebu tuambie uchaguzi wenyewe kwa ujumla umekwendaje?
Nadhani uchaguzi umekwenda vizuri kwa maana ya kwanza, uchaguzi ulianza saa 1 asubuhi na umemalizika saa 1 jioni hii. Pili, watu walijitokeza kwa wingi sana kwenye vituo vingi. Kumbuka waliokuwa wamejiandikisha ni 5,600,000. Tutapata ukweli wa wangapi wamejitokeza, lakini wengi walijitokeza. Tatu, kulikuwa na shauku kubwa mno ya watu wote kwenda kupiga kura, tofauti na mwaka 2013 au mwaka 2008. Shauku ya kupiga kura safari hii ni kubwa. Nne, watu wote waliokwenda kupiga kura leo wa pande zote walikuwa wanazungumzia mabadiliko, yani change. Kwa hiyo imekuwa ni siku ya kusisimua na ilikuwa ni siku ya national holiday, ni siku ambayo haikuwa na kazi. Wataanza kazi kesho. Walijipa siku ya leo kuifanya kazi moja tu, kuiunda Zimbabwe mpya.
Membe, ulikuwepo katika uchaguzi uliopita ukiongoza SADC, na ukilinganisha uchaguzi uliopita na uchaguzi huu, kwa namna ambavyo mmeushuhudia, kuna tofauti yoyote ambayo mmeshuhudia?
Ipo kubwa. Tofauti ya kwanza ni kwamba mwaka 2013 ni watu wachache tu walijiandikisha, ilikuwa karibu ni milioni 4. Safari hii una 5,600,000. Kama nilivyosema, hiyo ni shauku kubwa na haijawahi kutokea huko nyuma. Lakini tofauti kubwa ya pili ni kwamba safari hii kuna waangalizi kutoka pande zote duniani. Kuna Waamerika hapa, kuna watu wa Commonwealth hapa, kuna watu wa European Union hapa, makundi ambayo mwaka 2013 hayakuruhusiwa kuja kuangalia uchaguzi. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kubwa ya pili. Lakini ya tatu ndio hii kwamba wa Zimbabwe wanakwenda kwenye uchaguzi kwa mara ya kwanza kuanzia wapate uhuru mwaka 1980 bila baba wa taifa kushiriki katika chaguzi hizi. Kwa muda wa miongo mitatu alikuwa mshiriki na ndio alikuwa anapigiwa kura. Hii ni mara ya kwanza wa Zimbabwe wanapiga kura nje ya baba yao wa taifa Mzee Mugabe.
Kwa maandalizi ambayo mmeyashuhudia, itawezekana ndani ya siku 5 kuweza kujua nani atakuwa rais wa taifa la Zimbabwe?
Ndiyo, kwa sababu sheria za Zimbabwe Electoral Commission zimetamka wazi kwamba katika kipindi cha siku 5 baada ya leo, katika kipindi cha siku 5, tume ya uchaguzi ya Zimbabwe lazima itangaze moja kati ya mambo matatu: ama kumtangaza mshindi iwapo atakuwa amepata 50% na kura moja, ama kutangaza kwamba hajapatikana mshindi kwa maana hayupo aliyepata 50%, na hivyo kupendekeza kurudiwa kwa uchaguzi. Lakini pia wananchi wenyewe na hasa wale waliogombea urais wanapewa nafasi ya kulalamika chini ya kipengele cha katiba, kulalamika kwamba haridhiki na matokeo yatakayotangazwa, na hivyo anaruhusiwa kwenda kwenye mahakama ya katiba, Constitutional Court, katika kipindi cha siku 7 baada ya matangazo kutolewa katika kipindi cha siku 5 hizi. Kwa hiyo ndiyo, kwa mujibu wa sheria za tume ya uchaguzi na katiba ya nchi yao, katika kipindi cha siku 5 hiki tutapata mshindi ni nani, au kama hawajafikia hiyo 50% tutaelekezwa na tume ya uchaguzi kwamba pengine kutakuwa na kurudia uchaguzi, na au Kama asipopatikana mshindi, kunaweza kuwa na pendekezo la uundaji wa serikali ya mseto, the government of national unity. Lakini ukiziuliza pande zote mbili, ukiuliza MDC ya Chamisa, ukiuliza ZANU PF ya ED Mnangagwa, wote wanakuambia kwamba hakuna cha kurudia uchaguzi, atapatikana mshindi mara moja katika kipindi cha siku 5 atakayepata zaidi ya kura 50 na kura moja, 50% na kura moja. Kila upande unasema lazima utashinda, na mambo mengine ni kama nadharia, tunasubiri mshindi.
Nikushukuru sana Bwana Bernard Membe, tutaendelea kuwasiliana na wewe kwa kadri mambo ambavyo yatakuwa yanaendelea ili kuweza kutujuza yale ambayo yanaendelea huko Harare nchini Zimbabwe, ambako leo wananchi wake wamepiga kura kuamua nani atakuwa rais.
Asante sana, asante sana.
Naam, tulikuwa tukizungumza na Bernard Membe, mmoja wa waangalizi katika uchaguzi huu. Simbarashe, uchaguzi huu una maana gani kwa wananchi wa Zimbabwe?
Huyu tunaweza tukasema ni uhuru wa mara ya pili. Kwa sababu wananchi wa Zimbabwe wanategemea mabadiliko. Kunahitajika mabadiliko sana kwa sababu wameteseka sana. Naweza nikasema hiyo.
Msonga, Simbarashe anasema mabadiliko. Membe pia anatuambia watu wote wanaenda kupigia kura kwa pande zote mbili wanalilia mabadiliko. Ni wakati wa mabadiliko kwa wananchi wa Zimbabwe wakiwa chini ya kiongozi mpya mara baada ya kushuhudia takriban miaka 40 ya uongozi wa Robert Gabriel Mugabe Jongwe.
Bila shaka tunaweza tukakubaliana na mwangalizi aliyeko Zimbabwe, Bernard Membe, kwamba shauku ya mabadiliko ni kubwa. Unaweza ukaona hata ndugu yetu hapa Simbarashe naye ana shauku vile vile ya mabadiliko, lakini kiukweli ni kwamba kuna mambo ambayo yamechagiza mabadiliko hayo, na kama ambavyo imekuwa ikisemwa kwamba Wazimbabwe walio wengi katika hao milioni 5 na laki sita ambao wamejiandikisha, idadi kubwa waliojisajili zaidi ya asilimia karibu 47 hivi ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 35. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kundi la watu ambao tangu wanazaliwa wanashuhudia kwamba uongozi ni wa Robert Gabriel Mugabe. Kwa hiyo nadhani kwao inakuwa ni kama mara ya kwanza vile kwenda sasa kuonyesha sauti zao katika sanduku la kura. Kwa hiyo hii imewapa shauku kubwa sana vijana wengi na hasa wakina mama. Lakini pia aina ya wagombea, kwamba ni wagombea ambao nao pia ni kwa mara ya kwanza wanawania nafasi hiyo, kwa maana ya rais aliyeko madarakani kwa sasa Emmerson Mnangagwa pamoja na kijana mwenye umri takriban miaka 40 Nelson Chamisa, naye pia ni mgombea ambaye anataka kuandika historia kwa sababu amekuwa mbunge akiwa na miaka 25, amekuwa waziri akiwa na miaka 31, na sasa anategemea pengine wananchi wakiamua atakuwa rais akiwa na umri wa miaka 40. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo joto la uchaguzi huu ni kubwa.
Uamuzi wa Mugabe kusema kwamba kura yake anaipeleka kwa upande wa upinzani, hii inaashiria nini wakati yeye ndo alikuwa akimzonga mno marehemu Tsvangirai?
Inaonekana kwamba bado ana uchungu kwa sababu namna walivyomtoa madarakani. So tunaona kwamba alivyofanya vile, tunaona tena na yeye alifanya vile kwa ujanja sana, kwa sababu alisubiri tu baada ya kumalizika kwa kampeni. Baada ya kumalizika kwa kampeni, kwa sababu hawaruhusiwi kampeni kabla ya just 24 hours kabla ya uchaguzi. So alijua kwamba hakuna mtu yeyote atakayopinga hivyo alivyokuwa anasema. Na hivyo hivyo tena ni kwamba alikuwa ni kama kulipiza kisasi kwamba nataka wewe wamemtoa na yeye, so bora wakose. Naona kama ndo wakose wote, ndo naona kama ndo maana alifanya vile.
Wakose wote.
Na tena inaonekana kwamba hii kitendo bado kinaendelea kumuumiza kwamba kwa nini wameniondoa, ndo maana amefanya vile.
Okay. Wazimbabwe wanaweza karudi wamoja, Msonga, mara baada ya kukamilika kwa uchaguzi huu.
Bila shaka kwa sababu moja kwamba ni uchaguzi ambao imedhihirika wazi ukilinganisha na kile kilichotokea mwaka 2013 pamoja na uchaguzi wa mwaka 2008 ambao ilitawaliwa na ghasia kubwa na watu wengine walijeruhiwa na wengine hata kupoteza maisha. Lakini uchaguzi wa safari hii umewaleta Wazimbabwe wote pamoja. Unaweza kuona ni uchaguzi ambao ripoti zinaonesha kwamba umefanyika katika mazingira tulivu kabisa na watu wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu, wamejitokeza kwa wingi, wamepanga mistari na hapakuwa na rabsha. Japo katika chaguzi kunakuwa kuna dosari ndogo ndogo ambazo haziwezi kuepukika, lakini kiujumla kwa kweli utulivu umekuwa ni mkubwa. Sasa hii ni ishara kwamba pengine matokeo yatakayotokana na uchaguzi huu yatazidi kuwaunganisha zaidi wa Zimbabwe kama taifa na kuweza kuona kwamba sasa wanaweza wakasonga mbele katika namna ipi.
Simbarashe, kwa maneno machache, uchumi wa Zimbabwe tuutarajie utakuwa namna gani baada ya uchaguzi kukamilika na yoyote atakayeingia madarakani?
Mimi kama ninavyoona ni kwamba yoyote atakayeingia kwa madarakani As long uchaguzi utakuwa halali, kwamba hatakuwa na malalamiko kwamba kumekuwa na kuiba kura na kadhalika. Na mimi nategemea kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi kwenye nchi Zimbabwe, kwa sababu tuna yoyote atakayeshinda itakuwa ni Zimbabwe mpya.
Na mtazamaji, tumekuwa na Saidi Msonga pamoja na Simbarashe Msasanuri tukiangazia uchaguzi ambao unaendelea kule nchini Zimbabwe kuamua nani atakuwa rais. Vita kubwa inaonekana ni baina ya rais ambaye yupo madarakani Emmerson Mnangagwa dhidi ya Nelson Chamisa kutoka upande wa upinzani wa MDC.
Naam, ni Nurdin Selemani huyo, na sasa tunaelekea moja kwa moja kupata muktasari. Hii ni Azam News, mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Nurdin Selemani. Watanzania watahitaji kuthibitishwa na balozi zao nje ya nchi ili kufanya kazi huko. Na Mwijage azitaka taasisi za serikali kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuondolea vikwazo wawekezaji nchini.
Hii ni Azam News, mimi Nurdin, mwenzangu Rose. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amemwagiza kamishna wa uhamiaji nchini kutotoa kibali kwa Mtanzania yoyote kuondoka nchini kwa madai ya kupata kazi nje ya nchi bila kujiridhisha nayo mikataba ya sehemu anayokwenda kufanya kazi na kufanya mawasiliano na balozi za Tanzania katika nchi husika kwa kuzingatia taratibu za serikali. Kauli hiyo ameitoa wakati wa shughuli ya siku ya maadhimisho ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu nchini na kusisitiza kuwa serikali haikatazi Watanzania kwenda kufanya kazi nje ya nchi, bali kinachohitajika ni kufuata utaratibu kutokana na nchi kuendelea kuathirika na Watanzania wanaosafirishwa kiharamu na kuteswa kwenye baadhi ya nchi. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Shughuli ilianza kwa maandamano kutoka ofisi za Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi hadi katika viwanja vya Mnazi Mmoja, yaliyoambatana na jumbe mbalimbali kupinga usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa mujibu wa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola, anasema Tanzania imeathirika sana na biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu.
Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, pamoja na kwamba wanaweza Watanzania wenzetu wakawa wamepata kazi kule nje, usiwaruhusu kuondoka. Narudia, usiwaruhusu kuondoka bila kujiridhisha na maelekezo ya serikali. Moja, lazima wawe na mikataba ya kazi ya huko walikopata kazi, lakini pia tuwe na uthibitisho wa balozi wetu aliyoko kule kwamba kweli nchi ile na kampuni hiyo wanayoenda kufanya kazi yako maelewano ya kuwapokea hao Watanzania kufanya kazi katika mazingira hayo. Waajiri hao wajiandae mashambani, mahotelini, viwandani, majumbani. Kamati hii baada ya kuzindua mpango, msishangae tukaanza kupita nyumba kwa nyumba.
Waziri Lugola amebainisha idadi ya Watanzania walioathirika na biashara hiyo, huku mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu akieleza hatua walizozichukua.
Wapo Watanzania ambao ni wahanga wa biashara hii. Kwa mfano, India yuko mmoja, Thailand wako 6, watatu wana watoto mmoja mmoja, na Hong Kong yuko mmoja, ambao wamejisalimisha serikalini na taratibu za kuwarejesha nchini zinafanyika.
Kati ya mwaka 2015 na 2018 kesi 24 dhidi ya biashara haramu za usafirishaji wa binadamu zilipelekwa mahakamani. Kati ya kesi hizo 7 ndizo watuhumiwa walipatikana na hatia. Kati ya mwaka 2015 na mwaka 2018, mwaka huu, wahanga 527 waliokolewa na kuweza kusaidiwa na hatimaye kuunganishwa na familia zao.
Wakati akikagua mabanda ya maonyesho ya taasisi zilizo chini ya wizara yake, Waziri Lugola ametengua wadhifa wa mjumbe wa Secretariat ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu.
Hatuwezi kuja kwenye maonyesho unatuambia kuna vyombo ambavyo tayari Imeshatumika ili vitaifishwe, na unaniambia mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwamba hujui idadi yake. Kwa kuwa ofisi hiyo iko chini yangu, kazi yako kuanzia leo hakuna. Huwezi kufanya kazi za kibabaishaji hapa. Kazi yako ya ujumbe hakuna.
Tanzania imefanya maadhimisho ya siku ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu kwa mara ya kwanza, yakiwa yamebeba kauli mbiu isemayo tokomeza usafirishaji haramu kwa watoto na vijana kufanikisha uchumi wa viwanda. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, tukiwa bado tunaangazia masuala ya biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikikumbwa na matukio ya aina hiyo kupitia wahamiaji haramu wanaoingia nchini wakipita kwenda Afrika Kusini na kisha barani Ulaya. Raymond Nyamihula ameangalia baadhi ya matukio ya usafirishaji haramu ya binadamu yaliyoripotiwa mwaka huu kwa nyakati tofauti hapa nchini.
Usafirishaji haramu wa binadamu umekuwa ukiripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini na ukishuhudiwa hasa kwenye usafirishaji wa wahamiaji wanaoingia nchini kinyume na taratibu. Hawa ni sehemu tu ya wahamiaji haramu zaidi ya 100 waliokamatwa kwa nyakati tofauti mkoani Dodoma kwa mwaka huu. Tatizo hili linaonekana kukua kwa kadri siku zinavyosonga, huku wahusika wa matukio haya nao wakibuni mbinu mbalimbali za kufanikisha azma yao. Mathalan, wahamiaji haramu hawa walikamatwa wakiwa kwenye lori la mizigo wakiwa wamechanganywa na bidhaa wakitokea mpaka wa Namanga Arusha kuelekea jijini Mbeya. Matukio haya yameshuhudiwa pia mkoani Iringa ambapo wahamiaji haramu 83 walikamatwa mwezi wa pili mwaka huu wakitokea Dar es Salaam kuelekea nchini Afrika ya Kusini. Tatizo hili ni kubwa duniani na mmoja wa maafisa wa shirika la kuhudumia wahamiaji IOM lililo chini ya Umoja wa Mataifa alinukuliwa mwaka huu akisema usafirishaji haramu wa binadamu ni utumwa wa kisasa. Kwa hapa nchini, idara ya uhamiaji inasema pamoja na jitihada mbalimbali zinazochukuliwa, lakini bado tatizo lipo na Waethiopia wakionekana ndiyo tatizo zaidi. Wamekuwa wakikimbia hali ya kisiasa nchini kwao na kuangukia kwenye biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu.
Nazungumzia sana raia wa Ethiopia kwa sababu wanatusumbua sana. Yaani kila tukikamata watuhumiwa kwa wingi basi unakuta ni wa Ethiopia ambao hawapungui 50 mpaka 80.
Na yapo maeneo ambayo yamekuwa ndiyo kimbilio la wahamiaji haramu nchini.
Dar es Salaam maeneo ya Kigamboni kule ndo wanakoshukia. Lakini nina experience, nimetoka Tanga. Tanga kule Horohoro hawataki kupita pale mpakani. Nilikuwa napambana nao sana. Wanapita kwenye vijiji ambavyo hata nyumba za wananchi hazipo, ndo wanapitishwa huko. Na hii ni biashara ambayo inafanywa na baadhi ya Watanzania wenzetu wasiokuwa na uchungu na nchi yao. Kwa hiyo wanawapitisha huko kwenye vichochoro na wanalipwa mahela ya kutosha sana. Kwa hiyo hata kuwakamata kwao ni ngumu. Huwezi kuamini kwamba wanawapitisha kule nilivyokuwa Tanga kwenye pikipiki, wanawapakia wanne, watatu, wanawapitisha usiku wa manane na tulikuwa tunawakamata saa 7 mpaka saa 8.
Taarifa za idara ya uhamiaji zinasema kuwa kuna zaidi ya wahamiaji haramu 1000 walio katika magereza mbalimbali wakitumikia vifungo vyao hapa nchini. Mwaka huu imeshuhudiwa idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia wahamiaji IOM lililo chini ya Umoja wa Mataifa wakifanikisha kuwarejesha kwao wa Ethiopia 300 waliokuwa wakitumikia vifungo vyao hapa nchini.
Hizi zimeanza mwezi Machi na mpaka leo mwezi Juni, jumla ya wahamiaji ambao tunawarudisha kwenda nchini Ethiopia ni watu 300. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa awamu tofauti. Awamu ya kwanza tulikuwa na watu 100, awamu ya pili tulikuwa na 108 na awamu ya tatu tuna hawa tulionao leo hapa ni watu 86.
Kwa wahamiaji haramu waliopata fursa hiyo ya kurejeshwa kwao wanasema wamekoma.
Sisi tunashukuru sana mpaka hapa, yani sijakufa, tupo tena, siji tena hapa. Yani kwanza, maana kwanza kuja hapa mimi sijajua hii shida, yani hii njiani sio vizuri sana, mbaya sana.
Asanteni mpaka saizi Tanzania sisi nyingine ipo kule porini kufa kufa nyingi, lakini mpaka saizi no, sisi no kufa kufa.
Tayari Tanzania na Ethiopia zipo kwenye majadiliano ya kulidhibiti tatizo la uhamiaji haramu. Usafirishaji haramu wa binadamu ni biashara kubwa duniani na hata baadhi ya wachambuzi wanaona kuwa jitihada za kukabiliana na hali hii zinahitaji nguvu na utashi madhubuti. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Na kuliangalia hili tumemwalika hapa Ena Lutengano, yeye ni afisa miradi kutoka shirika la kimataifa la wahamaji IOM. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwanza, kuna ugumu gani kudhibiti haya ambayo tunakuwa tunayashuhudia katika ulimwengu wetu wa sasa, kusikia watu wanalipa fedha labda wanataka kufikishwa maeneo fulani na baadaye hali inakuwa ni mbaya kama ambavyo tumeshuhudia hapa?
Labda kwanza nianze kwa kushukuru, lakini pia naomba nitoe angalizo kidogo. Hapa kuna vitu viwili, kuna usafirishaji haramu wa binadamu na usafirishaji wa binadamu wa magendo, yani human trafficking Na smuggling.
Smuggling.
Eha. Sasa watu wa smuggling kawaida mara nyingi wao huwa wanafikiri kwamba maisha upande mwingine yako bora zaidi kuliko sehemu nyingine, na hawa kwa juhudi zao wenyewe huwa wanawatafuta wale ambao wanawaamini au ni watu kati tunasema, kwa ajili ya kuwawezesha safari yao kuweza kufika kule ambako wanataka kwenda. Kwa mfano kwa hapa ambapo mmeonyesha kidogo, hiyo ya Waethiopia.
Hiyo Ethiopia.
Hawa ni tofauti na human trafficking. Hawa ni wenyewe wanakwenda kwa wale smugglers tunawaita, sijapata neno zuri la Kiswahili hapo, lakini kwa makubaliano kwamba wale smugglers wanawapa makubaliano kwamba okay, unataka kufika let's say South Africa, masuala ya visa na nini na nini niachie mimi, wewe lete dola 10,000. Kwa hiyo hawa wanakwenda kwa hiari, kama ni dola 10,000 kama ni wanalipa. Kwa hiyo matokeo yake sasa ndio wanapitishwa katika njia ambazo wanakubaliana na yule smugglers. Lakini usafirishaji haramu wa binadamu mwenyewe kidogo kidogo uko tofauti. Kwa maana hii, wale wasafirishaji haramu wa binadamu wao cha kwanza huwa wanawatafuta wale ambao wanataka kuwasafirisha.
Okay.
Na lengo kubwa kwenye usafirishaji haramu wa binadamu ni kuhakikisha kwamba wanafanya unyonyaji kupitia wale ambao ni wahanga wa usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anapompata yule, na kwanza kuna hatua kuu tatu. Cha kwanza ni usaili wa kumtafuta huyo unayemhitaji. Sawa. Alafu pili ni kumsafirisha kule ambako unataka aende. Tatu ni upokeaji na uhifadhi, ambapo sasa kule kwenye upokeaji na uhifadhi ndiko unyonyaji unakotokea. Kwa namna gani? Kwa namna hii, kwa mfano mtu anachukuliwa hapa, anapelekwa labda, anaahidiwa kuna kazi nzuri Dar es Salaam. Anafika Dar es Salaam, hiyo kazi inakuwa haipo. Anafanyishwa kazi labda tofauti, labda kuuzwa kwenye madangulo. Na pesa yeye anakuwa hapokei, ila yule anayecontrol yale madangulo au anayemfanyisha ile kazi ya kuuza mwili wake ndio anayekuwa anapokea hiyo fedha.
Hiyo fedha.
Kwa hiyo hapo kuna aina ya unyonyaji.
Sasa
Hivi yeah.
Ena, kama hii tunaona ni biashara ambayo inahusisha vitu vingi na watu wengi wakubwa, ni kama mtandao. Ugumu upo wapi kuweza kuimaliza na hatimaye ikafa kabisa, kwa sababu kwa sasa hivi dunia imekuwa ikipata athari kubwa sana kupitia haya mambo?
Sasa ndio kama hivi ambavyo tunazungumza sasa. Ushirikishwaji kuanzia ngazi ya chini, kwa maana ya kwamba tunapozungumzia jamii, jamii iwe na uelewa kwamba biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu inafanyikaje, madhara yake ni nini. Na hii usifikiri kwamba inaweza ikamchukua mtu wa mbali, anaweza akawa ni ndugu, akawa ni rafiki, akakuingiza kwenye ile biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, na unapokuja kugundua tayari wewe ni muhanga. Kwa hiyo wana mbinu tofauti tofauti, lakini tunachosema sasa ni wakati mwafaka wa kuishirikisha jamii kuanzia chini, lakini idara zinazohusika kwa kuwapa elimu ili mwisho wa siku wawe na uwezo wa kutambua kwamba hapana, hiki ni kitu fulani.
Ena, nashukuru sana, itabidi tukutafuta wakati mwingine ili tupate ufafanuzi wa kina zaidi kuhusiana na haya mambo human trafficking na smuggling. Nakushukuru sana Ena Lutengano.
Naomba nimalizie jambo moja kwa ufupi kabisa.
Kwa ufupi.
Kwa mara ya kwanza Tanzania imeadhimisha siku ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu, na nipende kuishukuru serikali, lakini pia nipende kuishukuru shirika langu kwa juhudi, kwa sababu ndio wao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hiki kitu kinafanyika. Huko nyuma hatukuwahi kufanya kitu kama hii. Kwa hiyo kwa Tanzania leo wameweka historia, sio Tanzania tu bali duniani. Na nishukuru IOM kuisapoti serikali kuja na mpango kazi madhubuti, na hii ndio tunayozungumzia kwamba kuhakikisha kwamba tunazuia na kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu.
Wa kuhakikisha hivyo.
Asanteni sana.
Nikushukuru sana. Nimekuwa naye hapa Ena Lutengano, ni afisa miradi kutoka IOM, akituelezea tu kuhusiana na haya ambayo yamefanyika hii leo. Wakati mzuri sasa wa kuungana naye Mohamed Salim kunako utabiri wa hali ya hewa.
Na
Naam, shukran sana Nurdin Selemani na Rose Mrutu, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Hali tunayoitarajia kwa usiku wa leo ni maeneo mengi ya nchi kusalia makavu, isipokuwa tu katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambapo tunatarajia hali ya mvua nyepesi katika maeneo haya, ilhali tukitarajia ngurumo za radi kusikika katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria. Hali ya bahari na upepo wa ziwa utakuwa ni shwari kabisa. Kesho tunatarajia hali ya ukavu katika maeneo ya pwani ya kaskazini na vipindi virefu vya jua katika ukanda huu, ilhali pia tukitarajia hali ya mvua nyepesi lakini kwa muda mchache sana katika maeneo ya ukanda huu, na vile vile katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pia tunatarajia hali ya mvua nyepesi, lakini maeneo haya pia yanatarajiwa kuwa na baridi kweli kweli kwa kesho, ambapo kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hapa tunatarajia hali ya ngurumo za radi kusikika na mvua zitakazoambatana na ngurumo hizo katika baadhi ya maeneo, ilhali katika mkoa wa Shinyanga hapa tukitarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua. Magharibi mwa nchi yetu tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Hali hiyo pia ikitarajiwa katikati mwa nchi, Singida, Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro, nao tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Hebu tuangalie hali inayotarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini, napo tunatarajia hali ya ukavu, lakini hali ya ubaridi inatarajiwa sana. Ukiangalia hapa kiwango cha chini cha joto kitafikia nyuzi joto 9 na kuwafanya maeneo haya nyanda za juu kusini kuwa ni yenye baridi kwelikweli. Pwani ya kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara na yenyewe itasalia kuwa mikavu kabisa, huku Mtwara kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 31, na wao kuwafanya ni miongoni mwa maeneo ambayo yatakuwa na hali ya joto kwelikweli nchini kwa kesho. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa.
Waziri Mkuu Majaliwa wasimamisha kazi watumishi watatu Kasulu Kigoma kwa tuhuma za rushwa. Wayahudi waishio Uganda wang'ang'ania kutambuliwa licha ya mahakama Israeli kuwakana.
Ungane nasi bado katika Azam News. Ni Nurdin, mwenzangu ni Rose. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amezitaka taasisi na mamlaka za serikali kusikilizana katika utendaji kazi na kutoa elimu kwa wawekezaji na sio kuwapeleka kipolisi. Hayo amebainisha jijini Dar es Salaam alipokutana katika mkutano na wadau kujadili mchango wa taasisi za serikali katika kuanzisha na kuboresha viwanda vya chakula nchini. Esther Malisa ana taarifa zaidi.
Katika mkutano huo ulioshirikisha wadau wa viwanda, sekta binafsi na taasisi simamizi za serikali pamoja na Wizara ya Afya, ndipo alipopata fursa ya kuzungumzia uendeshaji wa mamlaka hizo.
TFDA unapaswa ushirikiane na TBS. Bahati nzuri tuna memorandum sisi, hatuna tatizo, lakini namkemea mkuu wa serikali anapaswa ashirikiane na TBS na tutaweka memorandum soon. Mambo ya viwanda tumeyadandia leo, kwa hiyo lazima nyie mliosomeshwa na serikali muwafundishe hawa. Niliwaeleza TBS juzi, nalisema hapa, lakini hiyo haimaanishi na nyie mamlaka za udhibiti mtakuwa na shida ngumu. Sijui kama mnanielewa. Siwaambii kwamba muache watu wafanye laissez-faire, yani wamwage mwage, sio semi hivyo, lakini nasema msifanye mgambo.
Kwa upande wa wadau waliohudhuria mkutano huo, nao wakatoa changamoto zao juu ya uendeshwaji wa biashara zao.
Viko vigezo vya bei za huduma zinatolewa, bei ziko juu mno.
Ukibrand gari lako lazima ulipe hela za manispaa.
Na tunajaribu kuona ni jinsi gani tunaweza kuifanya bidhaa yetu ikakubalika sokoni, lakini tunapata changamoto la mitaji.
Kutokana na hayo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu akatumia fursa hiyo kuzungumzia tozo na ada ambazo zimefutwa ili kuwasaidia wawekezaji kufikia malengo, ikiwa kuwarahisishia kazi wawekezaji wengi.
Changamoto bado zipo na niwaahidi kwamba tutahakikisha changamoto zote ambazo zinaweka vikwazo katika ujenzi wa viwanda ikiwemo viwanda vya chakula tunaziondoa. Kwa mfano, tumeanza kufuta ada ya ukaguzi wa viwanda vidogo vya chakula, ilikuwa ni 100,000, tumeifuta sasa hivi ni 0. Tumefuta ada ya vibali cha kusafirisha chakula nje ya nchi. Tumefuta ada ya tathmini ya lebo ya bidhaa ya chakula, maana zamani hata ile bidhaa ya chakula ukiweka lebo tu TFDA alikuwa anakuchaja.
Pia Waziri Mwalimu akawataka wawekezaji kufuata sheria zilizowekwa, kwani kuna baadhi yao wamekuwa wamebainika kwenda kinyume cha sheria, jambo ambalo linaweza kuhatarisha afya za walaji. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amethibitisha kupokea barua ya kujiuzulu kwa aliyekuwa mbunge wa Ukonga Mwita Waitara. Spika Ndugai amesema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kukabidhi hati za viwanja kwa mabalozi wa nchi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini. Mbunge Waitara amejiuzulu ubunge na kujivua wanachama wa Chadema mapema Julai 28 mwaka huu na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM.
Nimepokea barua ya mbunge wa Ukonga Mheshimiwa Mwita Waitara akinitaarifu kwamba amejiuzulu kuwa mwanachama wa chama cha upinzani cha Chadema na kwa maana hiyo pia anajiuzulu ubunge wa jimbo hilo la Ukonga. Kwa hiyo ni wataarifu wananchi rasmi kwamba jimbo hilo la Ukonga sasa liko wazi, na nitamwandikia mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi haraka sana kwa ajili ya hatua zake nyingine zitakazofuata.
Spika wa bunge huyo Job Yustino Ndugai. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasimamisha kazi watumishi watatu wa hospitali ya Kasulu mkoani Kigoma kwa tuhuma za wizi wa dawa na vifaa tiba. Waziri Mkuu Majaliwa pamoja na hilo amemwagiza kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Kigoma kufuatilia miradi ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Buhingwe inayojengwa na Suma JKT na nyumba ya mkurugenzi inayojengwa na TBA kutokana na madai ya uwepo wa mianya ya rushwa baada ya kuona thamani haiendani na gharama iliyotajwa kutumika. Aidha, ametoa onyo na hadhari kwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo Anosta Nyamoga kubadilisha wasimamizi wa mradi wa ujenzi wa kituo cha afya cha Janda kwa hofu ya kuwepo mianya ya rushwa kupitia manunuzi. Jacob Ruvilo anakuja na maelezo zaidi.
Jengo unaloliona hata umbali wa takriban mita 100 hadi 150 ndio nyumba ya mkurugenzi inayojengwa, ambayo waziri mkuu anasema msingi tu ulikadiriwa milioni 200, lakini inaonekana katika ujenzi umefikia milioni 400, kiasi cha kutia shaka na kutaka kamanda wa TAKUKURU kuingilia ukaguzi wa ujenzi huo. Mbali na mradi huo, kuna hospitali hii unayoiona ya wilaya ambayo nayo hadi ilipo inaonekana kujengwa kwa milioni 400 na haijakamilika hata kidogo.
Lakini nimeenda Buchosa, nimekuta jengo kama hili limekamilika, mmetumia milioni 350 mpaka rangi na milango na vioo. Hapa milioni 400 halijakamilika. Makadirio mliyoweka, mnakwenda kujikwaza kuwafanyia wananchi wapate huduma. Kamanda TAKUKURU mkoa aje afuatilie mradi wa ujenzi wa ofisi ya halmashauri.
Lakini kuna kituo cha afya cha Janda katika halmashauri hii ambapo anasema nako kunaonekana kuwa na shida kutokana na wasimamizi wa mradi sio wale ambao walitakiwa kisheria.
Mna nini nyie? Wewe mkurugenzi na wewe mna nini?
Hakuna kitu, Mheshimiwa Waziri.
Sasa mbona mnalazimisha wewe kuwa mwenyekiti na anafanya manunuzi? Wewe unafanya manunuzi, wewe ni afisa manunuzi. Na hii ndio inafanya fedha tukileta hapa za afya DMO hajui. Mnaratibu nyie tuna afisa mipango yenu. Simply because afisa mipango anapanga kila mipango. Hii ndio kupanga mipango, alafu mipango ile anaijumuisha mkuu wa idara atasimamia shughuli zote za idara yake. Leo hii tuna miche ya kahawa au mikahawa ambayo tayari imezeeka.
Waziri Mkuu akiwa katika shamba hili la mwananchi binafsi tu la kiuwekezaji wa kahawa kwa
Yetu ikapewa kikundi kingine cha hapo hapo Kalinzi,
Na huyo mwenye huyo mtu wa bodi ndio akapeleka mahali pengine baada ya kuwalipa nyie.
mtu wa bodi Ndio.
Lakini sio nyie mlipewa alafu nyie mkalipa wengine.
Hapana.
Na leo ni mwaka wa 7.
Bora mmesema hilo, maana ningesema maana na polisi hapa ninge.
tangu 2011 Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Baada ya malipo yale ambayo ilikuwa ni dola 74,000 sawa na zaidi ya milioni 150. Baada ya kulipa malipo yale, baada ya miezi miwili ndio Tanganyika Coffee Curing wanawataarifu bodi ya kahawa kwamba kumbe kulikuwa na makosa ya uchapaji.
Tutaendelea kufuatilia kwa karibu tuhakikishe kwamba fedha hiyo inapatikana. Kama kuna umuhimu wa kuja kuwakamata hawa waje wakamate, lakini tuone yule aliyepeleka fedha huku ndio atakuwa azirudishe, alafu alipe mahali pengine.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Jumatatu hii amehitimisha ziara yake mkoani Kigoma kwa mkutano wa hadhara uwanja wa Umoja uliopo halmashauri ya mji wa Kasulu. Aliwasili Jumamosi asubuhi kwa ndege na sasa amedumu kwa siku tatu, kubwa akisisitiza adhima ya serikali kufufua zao la mchikichi na zao la kahawa. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Wayahudi Waganda wanasema bado wana imani kwamba vita vyao vya kutambuliwa na Israel watavishinda licha ya uamuzi wa mahakama nchini Israel kutowatambua. Wayahudi hao wenye asili ya Kiganda wanataka watambuliwe ili kupata haki ya kuhamia Israel, kitu ambacho Wayahudi wa Orthodox wanapinga nchini Israel. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira anaangalia jamii ya watu hao nchini Uganda.
My name is Rabbi Gershom Sizomu, and I'm the spiritual leader of the Abayudaya Jewish community of Uganda.
Jina langu ni Rabai Gershom Sizomu, ni kiongozi wa kidini wa kundi la maarufu kama Abayudaya nchini Uganda. Abayudaya ni neno la Kiganda linalowatambulisha Wayahudi kama watu wa Yudea tuko Uganda, waliochagua Uyahudi mwaka wa 1919.
Abayudaya is a Luganda word which refers to the Jewish people as the people of Judah, Ugandans who chose Judaism in 1919.
Na ajabu ni kwamba uamuzi huo haukushawishiwa na Wayahudi kutoka nje, bali ulitoka hapa hapa kutokana na mtu binafsi.
It's not a result of the outside Jewish communities, but it is indigenous that came out of self-motivation.
Kinachofanya jamii yetu kuwa ya aina yake ni historia yetu.
So what makes our community unique is the history.
Sisi tuko kwa wale wenye waliconvert.
Hapa nilipo ni Mbale, nyumbani kwa Bwana Semei Kakungulu, bwana maarufu sana ambaye alisaidia kusaidia wakoloni kupata ama kuchukua eneo hili mashariki mwa Uganda. Zaidi ya miaka 100, Semei Kakungulu alianzisha kundi ambaye aliita Abayudaya, yaani Mayahudi wa Uganda.
Semei Kakungulu read the Christian Bible, which the Christians had given him as a tool for converting people to Christianity.
Semei Kakungulu alisoma Biblia aliyopewa na wakoloni wa Uingereza kumsaidia watu kwa Wakristo.
Watu hao waliahidi kufuata Taurati na maagizo ya Shabat kila wiki na hata sheria na kanuni za Kashrut.
So Semei Kakungulu
Lakini mwaka 1928 kufuatia kifo cha Semei Kakungulu, umati huu ulikumbwa na changamoto nyingi na wafuasi wakaanza kujiondoa. Changamoto kubwa ilikuja mwaka 1971, muda mfupi baada ya Idi Amin Dada kupindua serikali. Idi Amin aliipiga marufuku Uyahudi huu na sinagogi nyingi zikaporwa, huku wengi wakikimbia dini hii. Dini ilibaki na watu karibu 200 tu. Mwaka 1979, kufuatia kung'olewa madarakani Idi Amin kwa msaada wa Tanzania, uhuru wa kuabudu ulirejeshwa na Mayahudi wakaanza tena idadi kupanda. Idadi ya watu hawa licha ya kuwa ni zaidi ya miaka 100 nchini Uganda haijazidi watu 2000. Imebakia ni kundi dogo sana, na wamekuwa katika kazi ngumu ya kujaribu kutambuliwa na Israel kama mojawapo ya makabila ya Kiyahudi. Hatua hii waliijaribu. Februari mwaka 2002, kamati ya Marabai Beit Din kutoka Marekani na Israel walikuja Uganda na kuwafanyisha mtihani zaidi ya wafuasi 1300 wakafuzu na kutimiza vigezo na hivyo kubatizwa katika sherehe ya aina yake kwa mara ya kwanza.
Al Hatvila. Amen.
Ilitoa matumaini, ila bado kuna walakini.
Muyahudi ako kama Muislamu anaye akubaliwe aende Meka. Na sisi Wayahudi wa Uganda, nchi yetu ya Kiyahudi ni Israeli, lazima tukubaliwe.
Huku wakingojea kesi zilizopelekwa tena mahakamani Israel, haijawazuia kuishi maisha yao Kiyahudi iwezekanavyo. Tayari wana shule zao, hospitali na hata maeneo ya mitandao vijijini.
Gershom mwenyewe ameweza kugombea ubunge na licha ya kuwa jamii ndogo sana aliweza kushinda uchaguzi na sasa Mayahudi wa Uganda wana mbunge. Kasim Kaira, Azam News, Mbale.
Na kwa taarifa hiyo ndo naelekea tamati ya taarifa yetu ya habari, na kabla tujaondoka basi tukujuze yale ambayo tulikuwa nayo kwa muktasari.
Na hili kufanya watu wanaohamia Dodoma wasihangaike sana.
Rais Magufuli akabidhi hati miliki 67 za viwanja vya balozi na mashirika ya Umoja wa Mataifa tayari kuhamia Dodoma.
Nina hakika kwamba tutaitoa, itakuwa wazi kwa kila mtu kwamba ni kweli imetumika sawa sawa, haikutumika sawa sawa.
CAG asema ofisi yake ipo kwenye uhakiki wa mfuko wa hazina, ripoti yake kuwekwa hadharani.
Zimbabwe amaliza salama zoezi la kupiga kura, matokeo ya urais kujulikana ndani ya siku 5.
Usiwaruhusu kuondoka bila kujiridhisha.
Lugola apiga marufuku kutolewa kibali cha kufanya kazi nje ya nchi kama balozi za Tanzania hazijathibitisha.
Namna kwa nukta hiyo ndo nafikia tamati ya taarifa habari kwa siku hii ya leo. Umekuwa nami Nurdin Selemani, lakini mwenzangu Naam, basi ndo nafikia tamati, tukutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Azam TV.
Rose Mrutu.
Kwa heri kwa leo.